Mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amezindua kampeni zake jijini Dodoma eneo la Tambuka-Reli, ikiwa ni majuma kadhaa yamesalia kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Pamoja na mambo mengine, mchumi huyu anasema iwapo akipata ridhaa ya kuingia Ikulu, atahakikisha kwamba nchi inaendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia na kila mmoja anapata haki.
Kwa wananchi wa kawaida wakiwemo wananchi wa Tambuka-Reli, iwe miundombinu inayoashiria tuko kwenye makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watoto wetu wanaokwenda shule karibu tuna ofisi ya makamu wa rais, lakini wanakwenda shuleni hakuna madeski.
Kwenye suala la afya, Profesa ametaja baadhi ya mikakati ya chama.
Na tunapozungumzia haki sawa kwa wananchi wote, haki za wananchi zinaanza wakati mtoto yuko kwenye mimba ya mama yake. Mama mjamzito aweze kupata lishe bora. Ndugu zangu wa Dodoma, inatisha, inasikitisha. Karibuni nusu ya kina mama wajawazito wanapoenda kujifungua mkoa wa Dodoma hawana damu ya kutosha.
Kuhusu makao makuu ya nchi kuwa jijini Dodoma, amesema hivi.
Na kwamba vyama vingine vitahamisha makao makuu watarudi Dar es Salaam. Huo ni uongo, watu hawajui historia ya kuhamia Dodoma. Wakati maamuzi yanafanyika kuhamia Dodoma mwanzoni mwa miaka ya 1970, mimi nimetoka kidato cha sita nimekwenda chuo kikuu, na katika kusoma masuala ya maendeleo kulikuwa na mwandishi mmoja anaitwa Frantz Fanon. Aliandika kitabu ambacho kinaitwa The Wretched of the Earth. Kitabu hicho kilikuwa kinazungumzia matatizo ya nchi zinazoendelea, na moja ya pendekezo lililokuwemo humo ni kwamba ni vyema miji mikuu ikaenda katikati ya nchi, ikaenda katika maeneo ambayo maendeleo yake ni madogo.
Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, hii ni Mwananchi Digital, nami naitwa Jonathan Musa.